Audio Jungle.
Ndugu zangu, hii siyo mara ya kwanza kuja kuzindua kampeni Mtwara. Mwaka 1995 kampeni yetu tutazindua mikoa ya kusini, tutaenda Mtwara kuzindua kampeni kwa sababu mikoa ya kusini imeachwa solemba na CCM. Kwa leo 2020 nakuja kuzindua kampeni Mtwara ili kuwakumbusha wananchi wa Mtwara ile dhana ya kanda ya maendeleo ya kusini, Southern Development Corridor, tunahitaji kuitekeleza kwa vitendo ikiwa ndugu zangu wa Mtwara, ndugu zangu wa Lindi, mtamchagua Profesa Ibrahim Haruna Lipumba awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kama kuna watu wana kila sababu ya kuwa na usongo dhidi ya CCM, hamnapo kama ndugu zangu wa Mtwara. Nahitaji kutaja hizi tarakimu, hizi takwimu. Mwaka 2017 zao liliongoza kwa kuuzwa nchi za nje lilikuwa zao la korosho. Tanzania iliuza dola za Kimarekani dola milioni 530. Dola milioni 530 zao la korosho. Ilikuwa ukichanganya kahawa, pamba, katani, chai, tumbaku, hata ukaazima na karafuu ya Pemba na Zanzibar, ukazichanganya zote, zilikuwa hazifikii mauzo ya zao la korosho mwaka 2017. 2018 serikali ya CCM ikafanya mambo yake, mauzo ya korosho yakapungua toka dola milioni 530 na kufikia dola 110. Toka dola 530 milioni na kufikia dola 110 milioni. Wananchi wa Mtwara, wananchi wa Lindi wakapewa umaskini na serikali ya CCM. Na ndugu zangu, Mtwara hapa na Lindi yake mazao mbalimbali yanastawi, mazao ya kutumia ndani ya nchi, lakini pia ya kuuza. Wachina wako tayari kununua tani milioni 1 za muhogo kama tunazalisha muhogo wa kutosha. Kwa hiyo tukileta mapinduzi ya kilimo tutaongeza ajira. Na ndugu zangu, mapinduzi ya kilimo ndiyo yanayoleta mapinduzi ya viwanda na kuongeza ajira katika viwanda. Ikiwa una kilimo kizuri, gharama zako za chakula zinaenda chini. Kilimo kizuri maana yake una malighafi ya kupeleka kwenye viwanda. Mihogo ikasagwa ikawa unga, ukawa na viwanda vya kutengeneza vyakula vya mifugo, ukawa na viwanda vya kuchakata korosho, ukawa na viwanda vya kuchakata choroko, Ambayo ina soko kubwa nchini India. Ndugu zangu, tunahitaji huduma za afya za msingi ziwe ni haki ya kila Mtanzania. Serikali ya CCM haitumii fedha vizuri kwenye sekta ya afya. Jumuiya ya kimataifa imekubaliana kwamba alau kwenye kila shilingi 100 zinazotumiwa na serikali, shilingi 15 ziende kwenye sekta ya afya, lakini katika Tanzania chini ya shilingi 6 zinakwenda sekta ya